Naam, katika rubaa za kimataifa ni kwamba sekta ya bodaboda humu nchini imekuwa ikilaumiwa kwa kuwa na baadhi ya wahudumu wasiokuwa na nidhamu, baadhi wakichukua sheria mkononi wakati wa ajali badala ya kufuata kanuni za trafiki. Hata hivyo, katika taifa la Rwanda mambo ni tofauti. Rwanda imedhibiti sekta ya bodaboda kwa kuweka mikakati maalum ya bima. Waendeshaji pikipiki ni sharti wavalie helmet na wabebe abiria mmoja tu. Maryanne Nyambura anaarifu zaidi kuhusu mafanikio ya nchi ya Rwanda ya kudhibiti sekta hiyo kwenye makala maalum ya nidhamu ya bodaboda nchini Rwanda.
Rwanda, raia zaidi ya milioni 13 huishi hapa. Idadi hii inapozidi kuongezeka kila uchao, basi kuna umuhimu wa kuwa na njia mbadala ya usafiri. Nchi ya Rwanda imekumbatia mfumo wa usafiri wa bodaboda kama nchi ya Kenya. Nchini Kenya, uchukuzi wa pikipiki unafahamika kama bodaboda na nchini Rwanda kama taksi moto. Kutokana na bei yake nafuu na urahisi wa kupenya barabara zote, biashara ya bodaboda imepata umaarufu na kuwavutia wawekezaji wengi. Idadi ya wahudumu wa bodaboda imeongezeka katika nchi hizi mbili, ikileta ajira kwa vijana na kukuza uchumi. Hata hivyo, udhibiti wa sekta hii Rwanda umeonekana kuchangia pakubwa nidhamu miongoni mwa wahudumu wa bodaboda au taksi moto. Jiji la Kigali, nchi ya Rwanda, wahudumu wa bodaboda zaidi ya 20,000 kati ya 46,000 waliosajiliwa kote nchini wanafanya biashara yao jijini.
I work with 10 years.
Nimefanya biashara hii kwa miaka 10 sasa. Nilipoanza kazi hii nilikuwa nimeajiriwa. Sasa ninamiliki bodaboda yangu.
I didn't have.
Biashara hii imewavutia pia wageni kutoka mataifa mbalimbali kama Niyonzima Remi, raia wa Burundi.
Nikaamua kufanya hivi ya kutembeza mapikipiki. Hivi namaliza miaka kama 5, naona yana maisha inaenda inabadilika badilika.
Rwanda imekumbatia uchukuzi wa bodaboda kwa kuweka mikakati ya kudhibiti sekta hii ili kuhakikisha usalama wa umma na kupunguza visa vya uhalifu kutumia bodaboda. Wahudumu wa bodaboda hubeba mteja mmoja, wote wakiwa wamevalia helmeti.
Kasike ni ikintu
Raia wa Rwanda wamezoea kuvaa helmeti kwa usalama wao. Wanajua kuvaa helmeti ni kujikinga na ina umuhimu wake. Wao wenyewe huitisha helmeti hizo.
kuko nk'iyo
Miongoni mwa sheria zilizowekwa kudhibiti bodaboda na ambazo zinatekelezwa ni pamoja na wahudumu wa bodaboda kusajiliwa kwenye vyama vya ushirika kabla ya kupata leseni ya kuhudumu. Kila bodaboda iwekwe kifaa cha kuonesha ilipo cha GPS. Wahudumu wa bodaboda wazingatie kuegesha pikipiki katika sehemu walizotengewa. Hii ina maana kuwa wahudumu hao hawastahili kuwabeba wateja barabarani, bali kwenye maegesho. Wahudumu wawe na bima ya mteja na mfanyibiashara. Wahudumu wa bodaboda ambao hawazingatii haya hutozwa faini ya kati ya 20,000 faranga za Rwanda na 200,000 faranga za Rwanda. Hii ni sawa na shilingi 2,200 hadi shilingi 22,900 pesa za Kenya.
Hapa haturuhusi, hatuitikiwe kupeleka watu wawili au watatu, ni mtu mmoja. Hatuwezi kupeleka na mizigo, ni mtu tu peke yake. Kama hutaki kuvaa kaske hauwezi kaketi kwa hii moto. Hivi tunaweza tukamwambia hatuwezi kukupeleka, tafuta gari au taxi voiture.
ni wowe n'umugenzi
Kila bodaboda iko na bima ya mteja mmoja pekee. Ajali inapotokea na uwe na wateja wawili, utajipata taabani.
mwebwe.
Kila helmeti ya mhudumu wa bodaboda na mteja huwekwa nambari maalum ya kujitambulisha. Isitoshe, kila mhudumu wa bodaboda huchapisha nambari kwenye koti la kuakisi ili kupunguza visa vya uhalifu. Shirika la Rwanda Utilities Regulatory Authority RURA linadhibiti sekta ya bodaboda kwa ushirikiano na maafisa wa usalama nchini Rwanda.
Wahudumu wa bodaboda hutambulika kutokana na sare wanazovaa, Wanafahamu umuhimu wa kufuata sheria na kupunguza ajali barabarani.
Sekta ya bodaboda nchini Kenya imepata umaarufu kwa sababu mbaya, uhalifu wa kutumia bodaboda ukionekana kuvuma. Hali kadhalika, wahudumu wa magari huogopa sana kufanya makosa barabarani wakihusisha wahudumu wa bodaboda ambao hawazingatii sheria ya kubeba mteja mmoja, kuwa na bima wala kuvaa helmeti. Januari tarehe 18 mwaka huu, wahudumu wa bodaboda Kitengela, kaunti ya Kajiado, walinaswa kwenye kanda ya video wakimvamia mwanamke mmoja kutumia mawe na kumwacha akikadiria hasara. Mwanamke huyo alidaiwa kuhusika kwenye ajali na mhudumu wa bodaboda. Mnamo mwezi Machi mwaka 2022, kanda nyingine ya video ikionyesha dereva wa gari akinyanyaswa na wahudumu wa bodaboda katika barabara ya Forest Road. Matukio haya mawili ni miongoni mwa mengine mengi ambayo yamewaacha Wakenya vinywa wazi na kuzua minong'ono kuhusu sekta ya bodaboda nchini na jinsi ya kuidhibiti. Kenya itarekebisha vipi haya?
Most of countries
Nchi mbalimbali zimeweka sheria na masharti. Tunachofanya sisi kama serikali ya Rwanda ni kuwafunza wahudumu wa bodaboda kuweka sheria na kisha kuyatekeleza.
we teach.
Ni biashara ambayo imevuma nchini Rwanda na sheria zilizowekwa kudhibiti wafanyabiashara wa pikipiki zikifuatwa. Swali ni je, Kenya itapata somo lipi kutoka nchi jirani ya Rwanda kuhakikisha wamedhibiti sekta ya bodaboda? Maryanne Nyambura nikiripotia runinga ya Citizen kutoka jiji la Kigali, nchi ya Rwanda.